We guys, Umesikia maneno ya Sky na Dani kulala kwa room ya Daddy. Welcome back again to this beautiful channel. If you are new here, subscribe, like, share and comment. And also don't forget to turn on the notification bell for more videos. And so guys, if you are a new subscriber, welcome and feel at home. If you are a returning subscriber, thank you so much for always coming to support my work. Thank you so much guys, and may God bless you. So wacha tuende straight to the video. Hii maneno ya Kanyari na watoto wake na Tash imekuwa ngumu na sijui ni nani atawahi tatua. We sasa guys, kuna hizi story, hizi marumors ambazo zina trend na sana sana nimeziona kwa TikTok, yani zinatembea huko. So Kanyari alikuwa anataka hivi watoto waende kwa ile nyumba ambayo alibuy, wakae kwa ile nyumba, cause unaona hii nyumba alikuwa anaishi na mama yao, mama yao ndo alikuwa analipa ile nyumba. So cause this man mwenye anajiita daddy hapa Tash haizi lipa ile nyumba, hadi chakula haizi buy. Nitawaambia ni kwa nini hapo kwa chakula. You just chill, wait and listen to the story yote kabisa. So akaambia watoto waje, ninataka mtoke kwa hii nyumba juu hii ni ya kulipia rent na sita manage kuwalipianga, yet mnaishi na daddy hapo. Ni either mtoke mwende kwa nyumba ambayo hamtakuwa mnalipa, mkae pale na mimi nitawaprovidea everything yenye mnataka. Cause siwezi walipia nyumba daddy akiwa kwa ile nyumba. So pia ni ngumu, huwezi lea mwanaume, huwezi lea mwanaume, hiyo nayo hapana. Watoto hawataki. So unaona hao ni watoto wamesomeshwa au wamesomeshwa vizuri sana, wamepewa like kila details. Kukienda hivi mnasema hivi. So Kanyari pia siku hizi ako, yani anakaa akishtuka shtuka juu kuna hii siku kuna rumors guys. Hizi ni rumors. Mimi hata ni watu wanasema, na mimi naongeanga kitu yenye iko kwa online. In case of anything niko na evidence ya kwenda kuchukua na kuambia watu ndio hii. So inasemekana kuna siku Sky Dani walilala kwa room ya huyu mwanaume. Sasa Kanyari anashindwa. Mtoto wa 13 years. Huyo ni mtoto amegrow. Analalaje kwa room moja na mwanaume? Yes, maybe huyu jamaa ameonyesha ile love, you know, you my kids, you can do this and that, but kulala kwa nyumba moja, room moja, si nyumba moja, room moja. Sasa Kanyari anashindwa sasa atafanya nini? Na no wonder shosho ya Sky alikuwa anasema I feel like wale watoto wako safe kwenye wako. Sasa kama vitu kama hizi zimeshaanza kufanyika, hata miezi 5 ijapita. Ni vitu kama hizi na guys, hata nashindwa. Huyu mwanaume like ile siku alikuwa anaambiwa watoto, ile siku Mama Betty alikam akaongea brother PT Kanyari pia akasema mwenye anataka hao watoto waende kotini. Akona kifua ya kusema watu waende kotini. Yet haezi, yani haezi like shughulikia wale watoto, yani haezi take responsibility ya kulea wale watoto. Huyu jamaa ingekuwa ni watoto wanataka ile kutaka, Kanyari angekuwa ashaambiwa hata usilipe school fees, usifanye nini, tutafanya. But Kanyari ni yeye analipa school fees. Mtu akitaka kwenda trip ni yeye anapigiwa simu. Chakula like food. Food. Mtoto alimpigia simu akamwambia baba hatuna food. Katumana shopping, chakula nini ikae. Katumana na Uber ikaenda. Manguo mlisikia the other day akisema that alifanyia huyo mtoto nguo za 78K. Mulisikia? Msiseme hamkusikia kwa hiyo clip iko all over. Msiseme ati naongea vitu haziko. Hizo vitu zote nimesema ziko na ni vitu ziko kwa mtandao.
Unasikia? Eh? So mi hata nashindwa huyu mwanaume kulala na watoto hata si damu yake. Ingekuwa damu yake at least kidogo, at least. But hata kama ni damu yako, hupaswi kulala na msichana mkubwa room moja. Because we are humans and anything can happen. Mambo ni mingi huku. Na huyu jamaa kama angekuwa anataka watoto hiyo angekuwa ana take care everything, hata angekuwa anabother Kanyari na kitu. Kanyari mwenyewe angekuwa na wabeg ashughulikie wale watoto. So mi maoni yangu naona like huyu jamaa kuna zile mipango amepanga kufanya Kanyari, yani kumtesa kiroho, kumtesa tu, yani sijui naweza waambia aje, like anatumia watoto kwa tu jamaa. Baadaye watoto wakisha grow ndio watakuja kurealize, oh, kumbe huyu jamaa alikuwa anatu waste. Tulikuwa tunaona baba yetu hana haja. Hata wenye walikuwa wanasema ni mali, ni mali, hakuna kitu ingine. Kama si mali nini inamkalisha pale? Hataki kubuyia watoto food, hataki kulipa rent. Because Kanyari alikuwa anataka watoke pale waende kwa ile nyumba waishi na sister mmoja wa Betty, wakae kwa ile nyumba na atakuwa ana provide everything kitu anataka. But wewe unaweza ukiwa na akili timamu, unaweza providea mwanaume. Yaani ukuwa unalipa rent. Mwanaume analala kwa ile nyumba, anaamka hapo. Anapika chakula yenye umenunua. Eh? Hata wewe unaweza kuwa na kichwa mzuri. Na bado tu anakwamilia watoto. Anakwamilia hapo watoto. Watoto ambao hata si wake. Ya kulea atalea. Hatukatai anawapenda, hatukatai. Like hata tumeona hizo videos za hapo nyuma. Like anawatreat poa vile tu alikuwa ana treat Betty akiwa. But ile direction ameanza kutake, ameanza kupitisha the kids. Haifai, haifai. Like unafanya mtoto aitishe kitu na akinyimwa anakasirika. Sasa hapo si ndio ataanza kuambia watoto, unaona sasa hakuwa anawapenda. Tunawaambia nowadays Kanyari hana peace. Kanyari ako na a lot of stress sana kuhusu hao watoto. So mi guys, sijui mnadhani mnafikiria aje about the story. Because this is too much. This is too too much. Na hatusemi Tash ni mbaya, but angekuwa ni mwanaume ako tu serious vizuri sana. Angekuwa hata trip kama hizo analipia mtoto anaenda, si hata pesa ilitolewa. Ni hiyo pesa mtoto anasema ni ya kutravel the world, si hata Tash ako nayo yenye ilichangwa pia, si iko. Mbona hiyo isitumike? Lakini wanatumia Kanyari. Na Kanyari si ati ameshindwa kulipa hiyo trip, si ati hana pesa, pesa ako nayo. Ni mtu anajiweza. But kuna vitu tu mtoto anaweza kuambia and then uko like ah. Mara mtoto anamwambia that daddy, si hatutaki kusomea hapa tena. Mtoto alimwambia hawataki kusomea kwa ile shule, wao wanataka kwenda Amerika wakasomea huko. Unasikia maneno vile zinakuja, daddy alisema tutaenda kusomea huko. So kuna possibility na kuna pia plans, mipango za watoto kwenda na ubaba Amerika. We, story imekuwa hard. Story imekuwa ngumu. Yaani nimeanza tu kuhurumia Kanyari kabisa. Kabisa. Kwa ile time mama yao hakuwa anapitia vitu kama hizo, 'cause alikuwa na communicate through mama yao. Anatuma school fees na ni hivyo. Kitu atafanya ni kuonana tu na watoto ampeleka out and that's all. But hapo kuna mwanaume amekuja mwenye anataka kuharibu ile bond hao watoto walikuwa nao na baba yao. We.
Mambo ni mingi guys, mi hata sijui niseme nini, but mtaniambia what you think down there. Yeah. Kama jamaa for sure anapenda wale watoto, atake full responsibility ama apee watoto Kanyari atekea watoto wake akiwa na wao hapo, na hataikosa anything. Kwa hata vitu zingine Kanyari anashindwa kuzifanya ni vile nitafanya aje, like mtu akiwa hapo, like mwanaume akiwa hapo nifanye everything and he is there. Hajawahi shindwa hata kulipa school fees, hata ile time mwanamume alikuwa hapo na bibi yake, but kitu sasa inamsumbua na inamfanya like aslack vile sasa vile watoto wameanza kumwambia baba alisema, baba anasema. We, kesi ni ngumu. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, share and share. Tupatane kwa the next video. Bye bye.